Na makabiliano makali yameshuhudiwa mjini Kakamega baina ya maafisa usalama na wakazi wa kaunti hiyo ya Kakamega waliokuwa wamebeba mawe. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brenda Wawire, baadhi ya wakazi walijeruhiwa na vilevile hata maafisa wa polisi nao walijeruhiwa. Milio ya risasi pia ilisikika wakati wa makabiliano hayo yaliyokisiwa kuwa maandamano ya kupinga uongozi wa Rais Dr. William Ruto.
Vituo vya biashara vilisalia kufungwa mchana kutwa, baadhi ya wafanyabiashara wakikadiria hasara baada ya maeneo yao ya biashara kuvunjwa, simu na hata vibeti vya waliokuwa wakiendesha shughuli zao za kawaida vikiporwa na baadhi ya waliokuwa wakishiriki maandamano.
Sisi leo tumegoma sababu ya watu wenye umeua. Sisi kama Wakenya, wakati tuna demonstrate, tunataka utusikize. Sio uende unapiga watoto wetu risasi. Tumezika watoto wetu, leo lazima ufufue watoto wetu. We are tired na tumechoka na wewe. We don't want you as a president. We are tired.
Hao vijana unaua, hao ni watoto wetu bana. These people, the parents out here are crying for their kids because you are killing us bwana. Just because we are fighting for our rights bwana. This is not right bana. Vijana, Ruto lazima aende nyumbani.
Hiki cha tuta ni nini? Tumepanga, tutafanya. Hiyo ni nini? Ambia bwana Ruto bwana, tumetenga milioni 10 ya uongo. Hiyo ni nini? Bwana jamaa kama ameshindwa aende nyumbani. Hatumhitaji saa hii. Kazi yake ni kutuua tu peke yake. Nini anajua nyumbani? Vijana Ruto must go. Ruto must go.
Barabara ya Kakamega kuelekea Kisumu katikati mwa mji wa Kakamega ilifungwa na waandamanaji na kuwalazimu polisi kutumia nguvu kuwatawanya.
Tumekuwa chini, wavinye na geuza hivi.
Vijana waliwalenga polisi kwa mawe wakati wa makabiliano hayo, baadhi ya maafisa hao wakisitiri majeraha na kukimbizwa hospitalini. Iliwalazimu polisi kutumia risasi mara kwa mara kuwakabili waandamanaji hao walipohisi kuwa vitoa machozi walivyokuwa navyo havikuwa vya usaidizi kwao.
Na vijana wanaongeanga kwa media, alafu unatuma vijana wanawateka nyara, unawapoteza. Hiyo kitu kama Gen Z vijana, hatutataka hiyo kitu. Sisi tunapigania haki yetu. Utuone tu venye unatuona hivi. Sasa wao watu wenye umeua kutoka maandamano ilikuwa ya Raila na hii yetu ya Gen Z. Umepea maskari ruhusa. Ruto, enda tu nyumbani, kazi imekushinda.
Alisema alipigiwa kura na vijana. Mbona sisi vijana tunauawa? Vijana hatuna kazi, wazee wako na kazi, waritae waende nyumbani.
Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.